Tunapoanza, fungua kitabu cha Methali sura ya kwanza mstari wa 33.
If we start, please open the book of Proverbs, chapter 1, verse 33.
Tunakwenda kujifunza siri ya sadaka.
Secret of the offering.
Kwa hiyo hata sadaka ina siri yake.
So even the offering has its own secret.
Biblia inaandika inasema, bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
Whoever listens to me will be safe without fearing.
Tunapokwenda kuangalia siri ya sadaka,
As we are going to look about the secret of the offerings,
kwa nini iwe siri?
why is it a secret?
Kwa sababu kanisa Mungu analifunulia kile ambacho yeye anataka ili kanisa liweze kufanikiwa.
Because God revealed to the church what he wants for the church to be prospered.
Sio kila mahali na sio kila wakati Mungu anafunua siri watoto wake wajipangeje juu ya sadaka ama juu ya kutoa ili wakutane na Mungu.
It's not everywhere or every time that God revealed to his children about offering on how they can prepare and offer before him.
Zaburi 25 na ule mstari wa 14 nasema,
Psalm 25:14, it says,
siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake.
Amen.
Umeona neno hili?
Have you seen this word?
Sio kila mtu Mungu atampa siri ya namna ya kufanikiwa, ila wale wamchao, kanisa la Kristo nalo mcha Mungu wa kweli, ndipo Mungu anajifunuaga kuwaambia wafanye nini juu ya sadaka, ili Mungu atokezee kuwabariki juu ya hizo sadaka.
The secret or the covenant of God does not go to any man, but to those that loves him. For him going to reveal himself, explain about the offering and how they can serve him with the offerings.
Hebu sema, siri ya Bwana
Says the secret of the Lord is not on the entire world.
haiko kwenye ulimwengu mzima, iko kwa wacha Mungu. Siri ya sadaka,
The secret of offerings.
mtu yeyote yule anayemcha Mungu, unapokwenda mbele za Mungu kutoa sadaka, sharti la kwanza lazima ujitakase.
Any kind of a person that is God-fearing, as you go before God to put your offerings, the first condition, you must purify yourself.
Usitoe sadaka kwa mazoea ama kwa uzoefu.
Do not give your offering just because you're used to.
Watu wengi wamekosea kwa sababu hiyo.
Most people have wronged God by that way.
Kumbuka Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na wanadamu na kumleta Yesu Kristo kuokoa wanadamu kila anayemwamini.
Remember, the God who brought Jesus Christ to save all the man that's going to believe in him.
Yeye Mungu ni mtakatifu.
He is holy.
Yeye ni safi.
He is clean.
Takatifu ni kitu safi.
A clean is something that is pure.
Ni chombo safi.
It's a clean dish.
Mungu wetu ni safi.
Our God is very clean.
Ndio maana anasemaga heri wenye moyo safi watamuona Mungu, kwa kuwa Mungu ni safi.
That's why he said, blessed to the pure souls, because they're going to see God, because God is pure.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what the man of God is saying?
Kwa hiyo siri ya sadaka unapompa Mungu na sio dini na wasio mwanadamu, kama unajua unampelekea Mungu na yule Mungu yuko kwenye hiyo madhabahu anajifunua, siri yake cha kwanza unapopeleka lazima uwe umejitakasa, uwe safi kutoka kwenye moyo wako.
Once you're bringing your offering to God, the first thing is to make sure you sanctify yourself before you put your offering.
Ndipo hiyo sadaka utakapoitoa Mungu anaipokea mbele zake.
And then once you're offering that offering, God going to receive it from heaven.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Kwa hiyo usitoe sadaka kwa namna ya kawaida au kwa namna ya mazoea.
Do not put your offering anyhow or because you're used to it.
Wakati Mungu ananikumbusha siku ya leo,
When God was reminding the man of God today,
mtu yeyote anayetoa sadaka kwa kuisikia sauti ya Mungu,
whoever that gives offering for hearing the voice of God,
mtu huyo hatakaa awe chini kamwe,
that person will never be down ever.
na maadui hawataweza kufunga njia zake
And the enemies can never bind his or her ways or bind her life or his life.
wala kumfunga katika maisha yake. Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Kwa sababu kazi ya sadaka ikifika kwenye kiti cha enzi cha Mungu inaanza kunena mema juu ya maisha ya huyo muhusika aliyetoa sadaka.
The work of the offering, once it reached to the presence of God, is to speak well about the person who offered.
Sadaka inapotolewa kwa uongozi wa Mungu na kwa sauti ya Mungu, Sadaka ile saa yote inakuwa kwenye kiti cha enzi cha Mungu ikinena mema, ikitamka mema, kumkumbusha Mungu juu ya huyo mtu aliyetoa sadaka.
Any offering that is given by the instruction of God, when it's reached to the throne of God, it always speaks well about the person who offered the offering.
Ndipo saa yote jicho la Mungu litamtazama huyo mwanadamu.
Isn't all the time the eye of God going to be upon that man?
Hebu sema amina kama mnaelewa.
Please say amen if you understand.
Bwana akaniambia watu wajifunze kunitolea sadaka kwa kuisikia sauti yangu.
And God told the man of God, people should learn to put offering by listening my voice.
Wanitolee kwa uongozi wangu mimi Mungu.
They should offer by my instruction, I God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngoja niseme kwa lugha hii utaelewa.
Let me speak by this language, you're going to understand.
Mungu anapoagiza sadaka
Once God instructs offerings,
au akamtumia mtumishi awaye yote kufundisha juu ya sadaka,
he may use a servant to teach about offering.
ukimaliza kufundishwa na ukasema amina na ukaelewa,
Once you say amen because you have understand, the time of giving,
wakati wa kutoa usitoe kwa sababu una akiba ya fedha mfukoni mwako.
do not give because you have some savings in your pockets.
Cha kwanza ujue unataka kumtolea Mungu nini. Lazima hicho unatoa nini, lazima umsikie yeye ambaye unataka kumtolea.
First, you must listen, the one that's going to instruct you on what to give.
Lazima ufungue moyo wako wa ndani
You must open your inner person
na umuulize Mungu, nikutolee kitu gani? Maana nimeelewa umuhimu wa kutoa.
and ask God, what should I give? Because I've understand the meaning of giving.
Ama mtumishi ameagizwa juu ya kitu fulani au jambo fulani,
Or the servants of God have been instructed by some things.
iwe ni semina ama ni mkutano ama ujenzi wa kanisa ama namna yoyote ile, Mungu anaweza kumwagiza mtumishi wake
It may be a seminar or a crusade or some constructions or any other thing. God can instruct the man of God
na akakufundisha na ukaelewa.
and teach you and understand.
Lakini ili ufaidike kiwango cha sadaka yako,
But for you to benefit the level of your offering,
lazima umuulize Mungu ndani ya roho yako,
you must ask God from your heart.
maana yeye ndiye alikuwa anakufundisha kupitia huyo mtumishi.
Because he was the one teaching you through the servant.
Ukipanda haba utavuna haba.
If you plan less, you're going to reap less.
Mpandaji wa kwanza anayeanzisha huduma ama kipawa ama familia ni Mungu.
A first sower is God himself.
Anakupa kama mtaji.
He's going to give you as a capital.
Unapoitwa na Mungu ni mtaji.
Once God is calling you, is a capital.
Mbingu zimehakikisha zimekuita.
Heaven, make sure that you've been called.
Lakini hauwezi kufikia maono yako bila Mungu kukuongoza juu ya sadaka. Na kila sadaka unapotoa ina thamani ya kukuinua kiroho ama kipawa chako kuendelea kuboreshwa kwenda juu.
But you can't reach your vision without God instructing you by offering. And each offering comes with a level spiritually.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama umeitwa kwa ajili ya kipawa fulani, hakiwezi kutokea tu, lazima Mungu atakijaribu, lazima Mungu atakutrain kwa njia ya sadaka.
If you're called about some talent, God must test it through offering for it to be elevated.
Maana sadaka ni kumcha Mungu.
Because offering is fearing God.
Kuna watu wanalia, nilikuwa na kipawa lakini hakiendelei, nilikuwa na huduma tangu nimeitwa haisogei. Sikiliza, watu wengi Mungu ananiambia, watu wengi wako tayari kusikiliza maagizo mengine kwa sauti ya Mungu, lakini ikifika saa ya hela, sema hela.
Say money.
Kwenye hela hawamsikilizi Mungu kabisa, na hata Mungu akisema wanapoteza hiyo sauti. Sikiliza, sio kupoteza hiyo sauti my friend, utabaki jinsi ulivyo maisha yako yote mpaka na watoto wako, maana mwenye kukuinua kiwango Mungu atakupima kwenye hela,
Most people that have been given talent in the ministry, they say we don't flourish, we don't see progress. Why? Because they are ready to listen to God about everything else except the voice of offering.
na wala hutakaa ukosee njia ya Mungu.
And you can never be misled from the way of God.
Na watu wengi ambao hawajui sauti ya Mungu, na watu wengi ambao hawajui njia ya Mungu, na watu wengi ambao hawajui huduma ya Mungu, Mungu ndio anawafundishaga wakati wanapotoa sadaka zao kwa sauti yake.
And most people that they don't know the ministry of God, the voice of God, is God himself going to teach them once they hear his voice.
Bwana akaniambia, yeyote anayesikia sauti yangu
God told the man of God, whoever going to hear my voice
anabarikiwa hata kwa jinsi alivyo.
will be blessed, will not remain the same.
Na wengi walionekana wako chini sana,
And the most have been seen that are very low in life.
ghafla watu watawashuhudia wanabadilika kwa haraka kwa sababu ya kuisikia sauti yangu. Mungu aliniambia kwa njia ya utoaji.
But soon people are going to testify or see these people be elevated and their life be changed because they are listening to the voice of God.
Kila mtu anayesikia sauti ya Mungu kwenye eneo la utoaji utakuwa heri.
Every person that hears the voice of God about offering and obey, you're going to be blessed.
Na sio tu heri, unakuwa heri na uzao wako na familia yako.
And not only you're going to be blessed, not only you, but you and your entire generation.
Umenielewa kitu nimesema?
Have you understand this point?
Watu wengi wametetewa na Mungu.
Generation.
Mungu anapowaambia toa kitu fulani, hata kama ina gharama, Mungu anakuja kuangalia na kizazi chake.
Most people, God have defended them because he instructs them offering, even if it was expensive, they did it. God is looking to their generation.
Leo nani anapewa maagizo kwenye madhabahu?
Today, who is be given the instruction in the altar?
Sema amina.
Say amen.
Siku zote Mungu akikufundisha utoaji,
Always once God teach you about offerings,
usikimbilie akiba ulionayo katoe.
do not run to your savings to give.
Msikilize Mungu, husema na mwanadamu naye mwanadamu akabadilika.
Listen to God. God talks to a man and a man changes.
Umenielewa kitu nasema?
Do you understand what the man of God is saying?
Vinginevyo baraka zako zitachukuliwa na ndege.
Otherwise, your blessing going to be taken by birds.
Yule ndege huja moyoni akalinyakua lile neno.
That birds can come to the heart and take out the word.
Na ndio maana matapeli wamepata nafasi kubwa kwa kanisa.
And so that's why the scammers have an opportunity in churches.
Anakwambia toa hii ubarikiwe, toa hii. Wewe mwenyewe moyoni hata hujaambiwa.
They say, give this for you to be blessed, even you don't feel from your heart.
Mungu hana haraka hizo.
God is not rushing into things.
Mungu anataka aseme na wewe, usikie rohoni mwako, ili saa hata unapopita kwenye njia ya Bwana,
God wants to talk to you, to hear from your heart. So as you're passing to the way of God,
shetani anapokuzomea na maajenti wake,
when the enemy are making jokes on you,
eti kwamba ulitoa sadaka, kama umetoa sadaka mbona hujajibiwa, mbona unapita kwenye hili jua kali, mbona unapita? Utamwambia shetani, funga kinywa, maana nilisikia waziwazi niko na Bwana.
once the enemy are trying to offend you, to tell you, you gave your offering and you're not yet blessed. Your Lord said, you're going to bless you or not bless you. You're going to say, the enemy, shut up, because I myself heard the voice of God.
Usimtolee Mungu kwa sababu na akiba.
Do not give God because you have some savings.
Watu wengi wametoa leo wanalalamika, na wako Muhimbili, wako Ocean Road, wako India, na wengine wamekufa kwa sababu, sikiliza, Mungu hahongwi na hela. Mungu anahongwa na sauti yake na kumfuatilia mwanadamu kwa kile alichosema ndani yake mpaka na kizazi chake.
Because a lot of people have been giving their offering not with the instruction of God. Today they are complaining because they are lying in different hospitals. You cannot bribe God by your offering, but you can only bribe God when you hear his voice and act on it. To him.
Hauhakikishwi na dini yako, unahakikishwa na mbingu.
You're not proved by your own religion. You'll be proved by heavens.
Kama umebarikiwa, mshangilia Yesu kwa makofi.
If you're blessed, please clap for Jesus.
Leo ni siku ya tofauti sana.
Today is a different day.
Kuna watu wataponywa bila kujua wameponywaje.
There's some people going to be healed without them knowing how they were healed.
Kuna watu wanatengwa na laana na visasi bila kujua ilitoka tokaje.
Some people are being separated from curse.
Yes. Kuna vitu vinachomoka, iwe ni uvimbe, iwe ni kansa, iwe ni kisukari, iwe ni pressure, iwe ni vidonda vya tumbo, vinachomoka bila kujua vinaondokaje.
There's things that are coming out. Can be tumor, cancer, or cancer, or ulcers. They're coming out without you knowing that are coming out.
Maana utukufu wa Mungu umeshuka hapa,
Because the glory of God have descended.
na sauti ya Mungu inaachiliwa ndani ya mioyo ya watu waziwazi.
And the voice of God will be released in the hearts of people.
Ninaona baadhi ya malaika wamesimama pande hizi. Asante Bwana.
The man of God see angels are standing on this side.
Naona malaika wawili wakubwa wamepiga magoti, wanaonyesha ishara ya utukufu wa Mungu na shuka mahali hapa.
The man of God see two angels kneeling down to show the sign of God that his glory have descended.
Baba, asante.
Father, thank you.
Ulitakalo lifanyike kwa ajili ya watu wako.
What you wish, let it happen to your children.
Yes. Ulitakalo lifanyike kwa ajili ya watoto wako.
What you wish, let it happen. Let it be done in your children.
Kuna watu ambao wana mioyo migumu, wametengenezwa na adui.
There are people with stiff hearts that the enemy have caused them.
Hata Mungu anaposhuka hawako rohoni, wako mwilini kabisa.
Even when God descends, they physical, not spiritual.
Yaani hata hawajijui wako wapi.
They don't even understand themselves.
Achilia Mungu ashughulike na ule ugumu uondoke kwenye moyo wako.
I really let God deal with the stiffness in your heart.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Utukufu wako ushuke tena Baba.
Let your glory descend once again.
Sauti yako isikike juu ya watoto wako.
Your voice to be heard in your children.
Kila moja kwa nafasi yake.
Each and every one on their position.
Kila moja kwa nafasi yake.
Each and every one in their position.
Kwa kadiri alivyonyenyekea mbele zako.
Receive the tongues that are humble before you.
Achilia utukufu wako juu yake Bwana.
Release your glory on these people.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ's name, the living God.
Kuna watu walinenewa mateso, mateso yanachomoka yanaondoka.
The people came here with suffering. Suffering is leaving them.
Kuna watu wamenenewa mateso kwenye maisha yao, Ninaona mateso Mungu anashughulika nayo yanachomoka, yanaondoka.
The people were uttered suffering to suffer, but the man of God sees how suffering are living from your heart.
Mateso yanaondoka.
Suffering is living.
Nasema roho ya mateso iliyokamata nafsi ya mtu huyu,
I'm speaking to the spirit of suffering that captured the soul of this person, captured the life of this man.
iliyokamata maisha ya mtu huyu. Nasema roho ya mateso na kutenga na mtu huyu, mikosi na balaa na kutenga na mtu huyu
I'm speaking with the spirit of suffering. I disconnect you from this person. Misfortune, I disconnect you from this person.
katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Jesus.
Yes, so
Kila aina la teso,
every type of suffering,
iwe la ugonjwa,
maybe for sickness,
utashika mahali panapouma.
you may touch where you have the pain.
Iwe la utasa kutokushika mimba,
If it's for barren, you're not conceiving, touch your stomach.
utashika tumbo lako. Liwe la ndoa,
If it's for marriage,
utashika moyo wako.
hold your heart.
Liwe la maskini waliokutamkia na familia yako,
If it's for poverty that they uttered to you and your family,
utashika mikono yako.
you're going to hold your hands.
Baba,
Father,
uweza wako umewachilia uko hapa,
you have released your mighty in your people,
kwa sababu umeliachilia neno lako juu ya watu wako.
because you have released your word on your children.
Angalia mateso walionayo
See the suffering they have
yaliyowazuilia baraka zao,
that blocked their blessings,
mateso kwenye miili yao,
suffering in their bodies, diabetes, high blood pressure, ulcers, tumor,
kisukari, pressure, vidonda vya tumbo, uvimbe, umaskini walionenewa,
the poverty that were uttered on them, blindness,
upofu, kila aina ya teso,
every type of suffering
waliofungiwa kichawi,
that they were bound witchcraftly.
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo
By the authority of the name of Jesus,
ninaamuru mateso hayo yaondoke kwa watu wako.
I command all suffering to get out from your children.
Kila aina ya mateso
Every kind of suffering
yanawafanya wanyong'onye
that makes them to be sad,
na yaamuru yanyotoke.
I command them to disappear.
Kila aina ya mateso yaliyozuilia njia yako kwa ajili ya wivu, kwa ajili ya wivu, kwa ajili ya wivu, walikunenea mateso kwa sababu ya wivu.
Every kind of suffering that blocks your way by jealous, by jealous, by jealous. They speak persecution towards you because of jealous.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mateso ondoka.
By the authority of the name of Jesus, and persecution leave.
Achilia uchumi wa watu hawa, achilia mikono yao, achilia ndoa zao, achilia matumbo yao.
Let go of their financial. Let go of their hands. Let go of their marriage. Let go of their womb.
Uvimbe yeyuka, uvimbe yeyuka.
Tumor melt. Tumor melt.
Majini saba yaliyokaa kwenye anga lako, majini ya kichawi yaliyomiliki uchumi wako, nasema sasa kwa jina la Yesu, haribika na uondoke.
7 demons that are sitting on your heaven space. The demons of witchcraft that holds you, possessing your financial. I say right now, in Jesus' name, disappear and be destroyed.
Jini la kwanza, jini la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, na waliokaa kwenye kitovu, na la saba na la mwisho, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Verse 1, 7, 7, second demon, the third one, fourth, fifth, sixth, and to you that you're sitting on the belly button, the seven is the last one. By the authority of the name of Jesus, 1, 2, 3, kwa jina kuu la Yesu,
1, 2, 3, in the mighty name. Get out.
toka.
Marine spirit,
The marine spirit, marine spirit
marine spirit uliokaa kwenye kidole cha ndoa.
sitting on the finger of marriage.
Yes, marine spirit.
Ndio.
Shika huyo mtu anakimbia kule, shika huyo mtu uko.
Marine spirit, please come to the marine spirit that married this woman, married this lady,
Marine spirit uliyemwoa mwanamke huyu, uliyemwoa binti huyu, shika huyo uliokaa kwenye ndoa.
sitting on the marriage.
Marine spirit amekalia kidole chako cha pete.
Marine spirit sitting on your ring finger.
Bwana anaambia huyu ni marine spirit, ni roho ya baharini iliyooa watoto wa Mungu ikaharibu maisha yako.
God is telling the man, this is a marine spirit. It's a spirit from the ocean that's married the children of God. Destroyed your life.
Ninakuamuru marine spirit,
I command you, marine spirit,
kwa mamlaka ya jina la Yesu, haribika utawala wako, haribika, ondoka juu ya wanandoa hawa, haribika, ondoka kwenye tumbo lake,
by the authority of the name of Jesus, disappear from your kingdom. Destroyed and get out of this human being. Be destroyed and get out of the stomach.
achilia watoto kwenye tumbo lake, uvimbe kama kisasi uondoke,
Let's go the children in their stomach. And the Tumor has a revenge, it melts.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Achilia na uchumi wake ulioleta faraka ya ndoa.
Let go of the financial that you brought to conflict in the marriage.
Wewe ni marine spirit ulioleta faraka ya ndoa ili watu hao wafarakane.
You're the marine spirit that you brought conflict in the marriage for these people to have conflict.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninakuamuru sasa hivi kwa mamlaka ya jina la Yesu, haribika, ondoka kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. I command you right now, by the authority of the name of Jesus, destroy it and get out. In Jesus' name.
Jesus.
Yes.
Kila pando asilolipanda Mungu wa mbinguni litang'olewa
Every seed that is not planted by the heaven Father will be uprooted.
katika jina la Yesu Kristo la hai.
In Jesus Christ's name.
Jesus.
Yes.
Baba, natakasa mikono hii.
Father, I sanctify these hands.
Natamka baraka juu ya mikono hii.
I utter blessings on these hands.
Baba, natakasa matumbo haya katika jina la Yesu, yakapokea ujauzito, yakapokea watoto wa kike na wa kiume, yakapokea mapacha.
Father, I sanctify these stomachs. In Jesus' name, they should conceive. Receive male and female children. Receive twins.
Natakasa mabinti hawa wakaolewe katika jina la Yesu Kristo.
I purify these young ladies to get married. In Jesus Christ's name.
Katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Ninawatenga na wanaume wa kiroho.
I disconnect you from the spiritual husbands.
Ninawatenga na wanaume wa kiroho.
I disconnect them from the spiritual husband, from marine spirit, from marine spirit.
Marine spirit. Marine spirit. Hutamwoa mwanamke huyu.
You won't marry this woman.
Hutamfunga mwanaume huyu.
You won't bind this man.
Ninawafungua.
I set them free. I set them free.
Ninawafungua kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the authority of the name of Jesus.
Kila aina ya teso linaondolewa.
Every kind of persecution and suffering will be removed.
Kila kuta uliowekewa unabomolewa
Every wall is being trampled down.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ's name, the living God.
Baba, asante.
Father, thank you.
Wasioweza wakawezeshwe.
To the one that are disabled to be able.
Waliofungiwa njia zao na zifungua njia zao.
The one that is away were blocked, I open them.
Waliofungiwa njia zao na huduma zao na vipawa vyao na vifungua kutoka sasa, na sauti yako ikawe wazi ndani yao katika jina la Yesu.
The one that their ministry and ways were blocked, I open and set them free in Jesus' name.
Wewe ambao misuli yako haifanyi kazi, kuna mtu ana shida ya misuli yake
To you that your muscles are not working. There's a person with a problem of muscles.
na unashindwa kutembea, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru kutoka sasa uzima wa Kristo uingie ndani ya misuli ya mfupa yako, kwenye mwili wako, kwenye moyo wako, kila aina ya mshipa katika jina la Yesu uwe sawa kama Mungu alivyouumbia katika jina la Yesu.
You cannot walk. In Jesus Christ's name, I command from this moment the healing of Christ to pass in your muscles, in your body, in your heart, every kind of muscle. In Jesus Christ to be back to normal, as how God created it. In Jesus' name.